Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, pasi na shaka hujambo na karibu sana. Hapa ni Azam Complex Chamazi, ambapo mishale ya saa 2:15 usiku leo unapigwa mchezo wa NBC Premier League baina ya matajiri wa Dar es Salaam Azam FC ambao wanaminyana dhidi ya vinara wa ligi, mabingwa wa kihistoria nchini Tanzania Young Africans maarufu Yanga. Miongoni mwa mechi ambazo zina mvuto mkubwa, Yanga wakitamba kwamba kwenye dimba hili la Azam hapa wao wamekuwa na rekodi nzuri na wakiahidi kuendeleza ubabe, na tayari mashabiki kutokea tawi la Yanga VIP Morogoro wameshatinga hapa mapema kabisa kwa ajili ya kuhanikiza na kuipa nguvu timu yao kuhakikisha inapata matokeo ya alama tatu. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni King Mweta. Tuzungumze nao mawili matatu ili tuweze kufahamu matarajio yao na nini ambacho wanaamini kinakwenda kutokea kwenye mechi ambayo inatajwa huenda ni sehemu ama kati ya zile mechi ambazo zikaamua nani ambaye anakwenda kulitoa taji la NBC Premier League kwa msimu huu wa 2021 2022.
Mimi naitwa Athmani Idi Chombo almaarufu Chombo kutoka Morogoro.
Bana, mmeingia mapema kabisa hapa Azam Complex. Mna jambo lenu bila shaka leo.
Kabisa kabisa, tuna jambo letu na tuna uhakika kwamba lishaisha mapema. Mapema sana.
Leo mko na majeruhi wa kutosha bana. Bangala, Aucho, Faisal, Azamu ujue wako serious yao.
Na sisi ni kama maji tu, usipoyaoga utayanywa, usipoyanywa basi utaangalia namna ya kuyafanya, lakini lazima uyatumie kivyovyote vile yani.
Wewe Azamu unawaambia nini?
Hawana cha kwao siku ya leo kabisa, yani mapema tumemaliza shughuli.
Kama vile wana bahati.
Sisi tumetoka na vitu vyetu Morogoro na hapa shughuli imeisha.
Wewe bwana wewe.
Yani tungeishia njiani kweli kungekuwa na wasiwasi, lakini kwa vile tumefika na shughuli imeisha.
Kwa hiyo kwenye tawi wewe nafasi yako nani? Katibu, mwenyekiti?
Mimi bwana ni mwenyekiti wa tawi la Yanga VIP Moro Supporters.
Wa tawi. Sasa kama mwenyekiti umesema hayo, mimi sina la kuongeza ndugu yangu.
Kabisa, yani na sisi tumekuja hapa na shughuli tushaimaliza. Vijana kama unavyowaona wana vitu vyao.
Ndio.
Huyu ndo mama mkubwa wetu kwenye hii shughuli tunaona madam huyu anaitwa madam.
Madam Yanga.
Anaitwa?
Madam Yanga.
Huyu anaitwa Madam Yanga MC Baby Jimmy kutoka Morogoro.
MC Baby kutoka Morogoro. Mimi ndo Madam Yanga. Popote ilipo Yanga mimi nipo.
Naona Morogoro bwana mko vizuri, sio mchezo.
Kama hivi unavyoona.
Naona kitu kiko vizuri, uko vizuri.
Ya ngari ngari ya yeah.
Wewe unaonaje mechi ya leo? Azamu anatoka?
Azamu hawatoki. Yaani kaka, niamini nachokuambia, Azamu hawatoki, na sisi kama wanayanga na sisi kama wananchi tutashinda tena kwa kishindo kikubwa sana.
Wewe unamaanisha leo ndo mnaenda kuambia umma kwamba ubingwa unatua Jangwani?
Yaani leo ndo kila kitu kitafahamika. Mbivu na mbichi itafahamika leo, na leo lazima tushinde na ubingwa lazima mwaka uje kwa Yanga. Yaani iwe isiwe, afe kifa, afe beki, afe kipa, ushindi lazima. Yes.
Majeruhi ni wengi, lakini tumemsikia kocha anasema mna kikosi kipana. Kweli kikosi kipana kipo?
Majeruhi kweli ni wengi, lakini nikutoe hofu kakangu, Yanga ya sasa hivi sio Yanga ile uliokuwa unaizungumzia.
Tia maji yani.
Yanga wote hakuna mchezaji mbovu, Yanga wote ni wachezaji imara. Kwa hiyo nakuhakikishia tunashinda kwa nguvu zote na tutashinda katika 100% msioitegemea Watanzania wote.
Yaani unatoa chuma unaingiza chuma.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana mzee wangu vipi, shwari?
Shwari, vipi?
Kama kawa.
Fresh. Mimi naitwa Hussein Rashid Maguo.
Wewe unaitwa nani? Cheo chako?
Mimi mjumbe wa tawi.
Mjumbe. Wewe unasemaje? Maana nyie wakongwe mnakuaga.
Kama walivyoongea wenzangu waliotangulia, yani kwamba afe kipa afe beki, lazima Azamu afe leo tena kabisa.
Kwa Azamu anapoteana.
Yani hutaamini ndugu yangu, yani hutaamini kama utaonea huruma.
Maana wanasema dimba lao kama Ulaya pira iliza.
Hawajai kushinda hapa. Chukua historia, wewe fuatilia historia. Wao wametufunga lakini hawakutufunga hapa. Hapa mechi zote tulizocheza nao hapa tunawakunguta, na leo wanachukua. Kama tumeanzia kule Taifa, basi hapa tunamalizia.
Wewe hapa nyie kama nyumbani tu.
Nyumbani hapa tumerudi mbona? Yaani hapa hamna shida yani. Hapa yani ni kama vile kutia maji yani hivi. Tunateleza yani wao tunaondoka yani. Yaani leo ndio kila kitu tunamaliza leo. Yaani ubingwa unapatikana leo yani. Yaani leo tunatangaza ubingwa, ama majirani zetu wanapiga kelele sana huko barabarani huko. Lakini yani leo ndio ile wanamaliza, fuataka kimya chui, utaonea huruma. Watatoka mmoja mmoja.
Hakuna cha kuongea.
Hawataongea, wataongea kwa sababu jamaa leo anakufa. Si wao kuna Prince Dube, si Dube nani yani? Dube nani? Hamna kitu pale.
Mtoto wa mfalme.
Atapita kwa beki gani? Wewe sio stopa zile umeziona zile stopa zile? Kuna Mwamnyeto yuko pale, kuna Dickson yuko pale, kuna Bangala yuko pale, kuna Juma yuko pale, kuna Shomari Kibwana yuko pale.
Anapita wapi? Anapita wapi?
Anapita wapi huyo Dube? Anakwenda wapi? Anakopitia anapitia wapi?
La offside hapati.
Hakuna. We zile beki zile wewe angalia timu ya taifa yenyewe, angalia zinategemea zile beki.
Yeah. Kuna hebu niwe nitajie beki ya timu ya taifa ni ipi?
Kweli ndo hao.
Beki ya timu ya taifa ni ipi? Basi ujue ndo mchezo umeshakwisha. Yaani Azam naonea huruma tu. Waje tukule wamalizie yao, basi sisi tuendelee na mambo yetu, lakini ndio tunatangaza kila kitu. Sisi tuna kikosi kipana. Unatoa chuma, unaingiza chuma. Kwamba yani hiyo wanaosema sijui wao kuna wachezaji sijui wana majeruhi nini. Yaani unatoa chuma, unaingiza chuma. Mchezo umekwisha.
Yani toa chuma weka chuma.
Kazi tumemaliza.
Shukrani sana.
Hamna, yani tumemaliza mchezo. Sio umeona?
Bendera chuma, mlingoti chuma, shosho.
Bana, unasema kiburi cha Azam.
Akimaliza Mayele wape salamu dada zao.
Bana, wewe unaamini Mayele ndo anamaliza kiburi leo?
Wewe hujui bro kwani?
Mimi sijui.
Alafu waambie kwamba majeruhi sio sababu. Toa chuma weka chuma.
Alafu mtu
Sawa?
Na kwa vile Azam kachagua kuja kuuguziwa kwao, basi anakufa
anapokwenda kwenye ubingwa
Basi
papa na anazikwa papa, hakuna haja ya kusafirisha.
sisi hatujatoka Morogoro kuja hapa kwamba sisi hatuna kazi za kufanya.
Kutoka Morogoro kuja hapa sio kazi ndogo.
Kazi za kufanya tunazo. Lakini wakuja kumaliza kwanza huyu Kibwana Shomari.
Tumekuja kulimaliza hili jambo.
Na wao unasema Mayele atatamba, wana Gremolisi chuma.
babu.
Grey Morris.
Utu uzima dawa.
Unasema Grey Morris
Hakuna bwana, utu uzima mpira hamna jaa.
Utu uzima dawa.
Yule mzee kabla kwanza hamwezi kumaliza dakika 90.
hawezi kupita kwa beki zile. Sawa? Alafu kaa ukijua hivi kule mbele kule leo kumekamilika. Kule mbele leo kumekamilika. Sawa? Kuna Mkane Chico Ushindi.
Mkane huyo.
Mkane Chico Ushindi.
Hatari huyo.
Mtoto umemwonaje kwanza? Anacheza kama hataki hivi alafu lakini jamani, wewe ulijuaje Bigi?
Hatari huyo. Ngasa aliyezaliwa upya.
Ngasa kazaliwa upya. Wewe ulijuaje?
Kaja kwa sura ya Nkane.
Ndo maana yake.
Bana fresh.
Shughuli imeisha.
Bwana vipi shwari?
Shwari ndugu yangu.
Wewe unaitwa nani bana?
Naitwa Given Wilson Stanley aka Giwista. Natokea Morogoro.
Hapa mziki umo hapa?
Mziki huu umo.
Nasikia nimeusikia.
Lakini kwa muda huu kwa sababu Mpenja TV ananihoji, lazima nimheshimu na nimpe vitu vizuri kwamba nimwahidi kwamba Mpenja TV leo lazima tumkabe Azam. Tutamuua hapa hapa.
Achomoke.
Hatujatoka Morogoro bure, ni mbali, tumekuja hapa Morogoro, tumechukua vitu vyetu kwenye milima ya Uluguru, tuje tuwape Azam kwamba sisi ni kina nani.
Hilo ndo swali lilikuwa umesahau. Ile ndio kwa swali lilikuwa umesahau. Kaa ukijua kwamba bendera chuma wameongeza, toa kaongeza tena tipu kokoto, tipu mchanga.
Mlingoti chuma.
Sawa, shughuli imeisha.
Wewe mzee vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ramadhani Adamu kutoka Morogoro.
Wewe uko fit leo, yani hauna wasiwasi?
Sasa mimi na wasiwasi gani? Na wasiwasi gani kwa timu yangu?
Azam ndugu yangu, hawa matajiri wa Dar es Salaam.
Matajiri wapi babu, tumewapiga kwa Mkapa hata hapa hapa nakufa. Hapa hapa. Uwezo kaamini.
Tunazika hapa hapa tusafiri.
Hapa hapa. Hapa hapa watu tujaji zetu kwa tumetoka na miili zetu kama begi huko Morogoro afu tuje kupigwa. Hapa hapa nakufa.
Morogoro umetoka na meli?
Babu, lazima ujikamilishe kila idara.
Na mimi najua dada zao, najua dada zao kawatuma.
Wapo wengi. Hizi timu za mechi inachezwa na watu wengi pembeni. Lazima tujikamilishe.
Hatutaki kujua watu wengi, hatutaki kujua nini. Najua dada yao.
Mko kamili.
Tuko shwari kabisa. Na tunaamua hapa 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 tunazika hapa hapa.
Huyu katuma dada yao. Umeona ile bango limeandikwaje?
Bana, mimi nawashukuru sana bana.
Haya, asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.